Lazima hali ya hewa iwe mbaya. Na ndio maana taasisi nyingi sana za kiroho watu wameachana vibaya sana. Watu wameachana vibaya mno. Wameachana kwa kutazamana vijicho, wameachana kwa kutokusalimiana. Mpaka sasa kuna wengine hawasalimiani na wakati wote wanalitia jina la Bwana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hali ya kutokutunza mipaka. Jioni ya leo na Shalom Temple, lazima ulinde mipaka ili mipaka ikuheshimu na Bwana shushe heshima juu yako. Sema amina. Kama sio mtunzaji wa mipaka, lazima kuna mambo fulani machafu yatatokea tu. Kwa tunaona Mungu aliipa bahari mipaka yake ili isiasi amri ya Mungu. Lakini tunaona Mungu aliweka mipaka ya wanadamu ambayo ni makazi yetu tunayoishi ili wasiasi. Na ndio maana alipoweka serikali ituongoze, ndio maana serikali inakuja inapima viwanja, kila mmoja awe na mpaka wake. Ukisubutu kwenda kwa jirani yako, mnaanza kupelekeshana mahakamani, mnaanza kushtakiana. Kwa nini? Kwa sababu amri imetoka serikalini, viwanja vipimwe. Na hiyo hiyo serikali ndio Mungu mwenyewe ameiweka, na mwanzilishi wa mipaka ni Mungu mwenyewe. Kwa mwanadamu akitunza mipaka, lazima mipaka imheshimu. Na jioni ya leo nataka mwana Shalom Temple, sio mwana Kahama, mwana Shalom Temple alinde mipaka ili mipaka imheshimu na Mungu apate kutuheshimu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa vipi? Hata ungekuwa nani, mchungaji wako ni mchungaji wako tu. Haleluya. Hilo nalisemaga sana. Mimi nimelelewa parish ya Mwakitolio kule. Mchungaji yule ananifahamu, anaelewa formula zote nilizokuwa nikizitumia. Hata kama naenda kanisa jirani, siwezi nikaenda kiholela. Kwa nini? Kwa sababu ya kulinda mipaka. Kwa hata kama nilikuwa namuona ni Msukuma tu wa kule, yani sikujali ni Msukuma wa huko kwamba sasa mchungaji mimi mwinjilisti bana niko fire. Nilikuwa nakwenda kwa utaratibu wa kulinda mipaka ili tupate kuendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama nilikuwa aidha kuna mafuta fulani ambayo nikisimama namna hii watu wananielewa, na mchungaji wangu Msimoni Mayala akisimama hivi kuna namna fulani watu labda wanachambua, haijalishi hiyo. Nilichokuwa na kijali nilikuwa nasema huyu ni baba yangu, na ndio maana tulipata kuendana. Kama huwezi ukalinda mipaka, kuna hali ya hewa inachafuka. Ikishachafuka mnaachana kwa hali sio njema. Na ndio maana mpaka sasa migawanyiko haishagi. Ipo tu, ipogo tu. Sijui niseme ipogo tu. Ipogo tu. Na inaendelea. Kwa nini? Mtu akishasoma Biblia akajua, akasimama, wawili watatu wakamuelewa, anaona niko tayari, anaona kwamba hamna namna tena, hamna namna ya kulelewa tena, hamna namna ya kukaa chini ya, haipo. Na muda mwingine anaona kama vile anacheleweshwa. Mzee wa kanisa mmoja akalibomoa kanisa akaenda kufungua dini nyingine. Anamwambia mchungaji, nasikia wito bwana, nifungulie tawi. Mchungaji anamwambia subiri, tulia tu, tutakufungulia wakati ukifika, tunakufungulia, usijali. Anaona kama anacheleweshwa. Akasema sasa mchungaji, ni hivi, liwalo na liwe, acha mimi niende. Ko alienda kwa hila, na mimi nilikuwa nalelewa kanisa hilo hilo. Alienda kwa hila, akaenda akafungua dini nyingine. Hali ya hewa haikuwa nzuri, na kwa sababu ametoka pale, mahusiano sio mazuri. Anachokifanya, anakuwa na shawishi washirika wa pale alikotoka wamfuate kule. Kwa nini? Kilichosababisha yote hayo yatokee ni kwa sababu ya kutokulinda mipaka, kwamba yeye ni mzee wa kanisa na mchungaji amemwambia subiri, Husika. Tunaacha tumepanda kazi, unachunga, hamna shida. Lakini kwa sababu ya kuvuka mipaka akaanza kuingia kwa fujo sana, kuingia kwa fujo sana, akaamua kuligawa lile kanisa. Tulikutwa na wakati mgumu kipindi hicho nilikuwepo. Usiombe kugawanyika kwa kanisa na wewe uko hapo. Mwambie jirani yako omba. Mwambie usiombe. Yaani usiombe kanisa kugawanyika ukiwa hapo. Uwaga ni wakati mgumu sana. Nilikuwepo hapo, wakati mgumu sana. Unashindwa uombeje yani. Mungu warudishe wale walioenda au Mungu fanye. Unashindwa uombeje. Kwa kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu na wakati Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa hayo. Sikiliza, nimetangulia kusema mwanzilishi wa mipaka ni Mungu yeye mwenyewe. Narudia kusema mwanzilishi wa mipaka ni Mungu mwenyewe. Kama ukishindwa kuheshimu mipaka, Mungu hawezi kukuheshimu. Na lazima uheshimu ile mipaka ili Mungu apate kukuheshimu. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo na Shalom Temple, ninapenda kusema linda mipaka yako. Linda mipaka yako kila sekta, linda mipaka yako. Ningezungumzia kwenye ndoa lakini sitazama sana. Nimejifunza kwenye ndoa ya wazazi wangu, baba yangu na mama yangu. Yaani mama akizidisha chumvi, mkianza kula anajistukia yeye mwenyewe anasema, hey, jamani mtanisamea leo chumvi ilikuwa ni ndogo, nikaona sasa kuwahi dukani sasa mtachelewa kula. Kumbe anajua alichokifanya. Na sisi tunasikia tumekausha, tunasubiri sauti kutoka kwa dingi huko. Haleluya. Haleluya. Sasa unasikia mama akishasema hivyo, mzee naye anaunguruma kwa sauti kwa besa, anasema mbona iko vizuri tu, mbona iko sawa sawa. Kumbe analinda mipaka asilopoke mbele yetu sisi watoto. Haleluya. Kwa lazima ulinde mipaka mpendwa. Kwa mama naye akishasikia hivyo anasema, huyo mzee nishamjulia, anasubiri tuingie chumbani ndo ataniambia. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Sasa watakayoambizana huko chumbani mimi sijui sasa. Lakini mbele yetu alikuwa ameshafanya, ameshamtia moyo ili na sisi tufanye nini? Tujifunze kutoka kwake. Kwa hiyo huwa najifunza kwenye ndoa ya wazazi wangu sana. Mpaka sasa wanalea wajukuu wengi, lakini wamezeeshana hadi raha kweli, nafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu baba yangu anajua kulinda mipaka. Kwa lazima kila sekta uwe ni mtu wa kulinda mipaka. Lazima kila sehemu uwe ni mtu wa kulinda mipaka, kwa mdogo kwa mkubwa. Na ndio maana anasema muwalee watoto wenu. Katika Agano Jipya anasema muwalee watoto wenu sio kwa kuwachokoza. Maana hata kama ni mtoto wako, ni kweli umefanya nini, umemzaa, lakini mlindie mipaka yake ili na yeye aweze kukulindia mipaka yake. Maana yake hata akisoma akasoma akasoma akafika wapi na wapi, atatambua baba yangu ni baba yangu, hata kama nilimwacha kijijini, akija anapiga saluti anasema ni baba yangu. Kwa nini? Awali mzazi ulitunza mipaka ya kumheshimu, ndio maana na mtoto ametembea katika uhalisia huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukivuka mipaka ukaona wewe ndio baba sasa, Sana sana alikuwa amesimamia kumdhihaki Daudi. Sasa miongoni mwa watumishi wa Daudi anachukia, anasema kwani usiniruhusu nikamkate kichwa? Daudi anasema sio kazi yako, tulia. Daudi alilinda mipaka akijua anachokifanya ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme mwingine anakufa kwa kupigwa ukoma kwa sababu ya kutokulinda mipaka. Kazi ya kufukiza uvumba ni kazi ya kuhani, sio kazi ya mfalme. Mfalme ana kazi yake na kuhani ana kazi yake. Sasa jamaa anajikuta anavuka mipaka kuingilia kazi ya kuhani. Hali ya hewa ikawa si shwari. Kwa nini? Ameingilia kazi sio yake. Sasa leo hii kwa sababu mimi ni mwinjilisti, sasa niko fire, nasikia sasa tarehe fulani ni siku ya ubatizo. Uzuri Yordani yetu iko hapa. Alafu nafika nasema hakuna mzee wa kanisa hapa wala mchungaji kubatiza hapa, ni mimi. Unahisi kitu gani kitatokea? Kuna hali fulani itatokea. Yesu atusaidie sana. Sasa kazi ya kufukiza uvumba ilikuwa sio kazi ya mfalme, ilikuwa ni kazi ya kuhani mkuu ambaye anafanya kazi ya kufukiza uvumba. Sasa mfalme ameingilia kazi sio yake, alikufa vibaya. Alikufa vibaya. Mwambie jirani yako alikufa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu amevuka mipaka sio yake kufukiza uvumba. Hiyo sio kazi yake, kazi yake ipo. Kwa lazima na wewe uelewe kwamba umesimama wapi na ni mipaka ipi inayokuhusu uvuke au usivuke. Ni mipaka ipi inakupasa uvuke na ufanye jambo fulani. Lazima uelewe. Ndani ya kanisa lazima utembee na hiyo hali. Ndani ya kanisa lazima kila mmoja wetu ashikilie hiyo hali ili tudumishe upendo, tudumishe umoja, tudumishe mahusiano na kanisa liendelee kushine. Halo. Sasa hivi sinasemekana kanisa kama mjini ambalo lina watu wengi ni hili? Si ni hili? Si ni Shalom Temple? Sasa jipigie makofi kwa sababu ni Shalom Temple. Sasa sikia, kukua kwa kanisa sio wingi wa watu. Kukua kwa kanisa ni watu walijue neno. Halo? Sijui unanielewa? Nazungumza hivyo kwa sababu ni mchungaji. Alafu mchungaji mtarajiwa. Haleluya. Kwa kukua kwa kanisa sio wingi wa watu, kukua kwa kanisa ni watu walijue neno. Kwa ndani ya kulijua neno utajua kulinda na mipaka. Ukishajua kulinda mipaka, ukatembea na mipaka, mipaka ikakuheshimu na wewe ukaiheshimu, na Mungu anakuheshimu. Akisha kuheshimu, ushindi unatokea ndani ya Shalom Temple, watu unakuwa fire fire. Kwa nini? Mipaka imelindwa. Haleluya. Sio vinginevyo. Oh, tumekuwa wengi. Unajua neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unayo amani jioni ya leo sema ye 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 ye. Haleluya. Nampenda Mungu wangu. Yaani Biblia ninaipenda, kila sekta ipo tu. Kila sekta. Kwa ndio maana mimi leo, hebu fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 tumalizie. Kumbukumbu la Torati 32 na ule mstari wa 8, Biblia inasemaje? Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 32:8, yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu wasiende kuishi juu ya maji pale Ziwa Victoria, ila waishi maeneo ya Nyakato na Buzuruga. Haleluya! Kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli. Sasa leo jichanganye, yani
Vile ni mfanya mtihani darasani yani. Unajua hiyo passport eh? Sasa pale mpakani ukifika lazima ugonge visa. Lazima ugonge visa ili uruhusiwe uvuke sasa mpaka. Kwa nini? Kwa nini? Sasa wale wenye international passport na shangaa ndio wanapewa kipaumbele, wanaenda wanapanga foleni kwanza ya kwanza kugonga. Halafu sisi ambao tunakaa temporary ndio tunawekwa huku. Ai, iliniuma sana nikasema da, ngoja na mimi niitafute. Sikia, kwa nini inatokea hali ya kugonga? Kwa nini hatujatoka Tanzania tukavuka direct tukaenda Nairobi? Kwa nini hatukufanya hivyo? Kwa nini tugonge pale ili kwamba turuhusiwe kuingia nchini Kenya? Ni kwa sababu ya hali ambayo Mungu mwenyewe ndo ameianzisha. Kila kitu nachokiona usije ukasema kwamba sasa serikali nazo zinakuwa kwa mtu ukiamua ukivuka tu si ni fresh tu, kwa mpaka sijui nini nini. Sikiliza, serikali imewekwa na Mungu na Mungu mwenyewe anaijua serikali na hiyo hiyo mipaka, yeye mwenyewe ndio mwanzilishi. Kwa lazima ufate protocol. Ukifata protocol lazima itakuheshimu mipaka na Mungu atatembea na wewe. Halo? Halo? Kwani hujawahi kuona watu wanapigwa faini barabarani? Uzuri na mimi ni dereva. Hujawahi kuona watu wanapigwa faini? Kwa nini wanapigwa faini? Alafu na juzi juzi hapa supermarket hapa Royal nakuta ka fande fulani kadogo dogo kweli, waga tukikutana tunataniana kweli yani. Vipi wewe ni aje? Ni aje? Nakuta kana mkoromea jamaa mmoja njemba kubwa kweli. Unajua utapigwa makofi ambayo hujawahi kupigwa. Usinichezee. Sasa nikaangalia. Nikasema huyu jamaa akishuka hapa akasema ngoja sanaweza nikakunja kunja ka jamaa. Ila kana mkolomea kweli. Yaani mpaka nikasimama kwanza nikacheki. Kwa nini? Amevuka mipaka ya yule ameingia kwa yule jamaa. Halo? Halo? Laiti asingeivuka ile mipaka, kale kajamaa kangemheshimu. Sasa kale kajamaa kametumia force kwa sababu yule jamaa alivuka mipaka kwa ubabe. Hali ya hewa ikachafuka pale. Kwa hiyo ikabidi kawe kanaruhusu wengine, kanaruhusu wengine, wanapita, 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 wanapita. Lakini yeye kamempa adhabu ya kumgandisha pale. Naacha kamesema hivi kale kajamaa, na kuachia hapa saa 2 usiku. Yaani sikupigi faini utoe hela, ila nakupa adhabu ya kukaa hapa mpaka saa 2. Kwa nini? Kwa sababu amevuka mipaka pamoja na kifua chake. Akaona kwamba sasa mimi nitavuka, akavuka mipaka, hali ya hewa ikachafuka. Kwa mipaka mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Kwa kila sekta mipaka ameianzisha Mungu mwenyewe, iwe ni serikalini, iwe ni kanisani. Mipaka imeanzishwa na mzee wa siku. Na kama imeanzishwa na mzee wa siku, ili mzee wa siku akuheshimu, lazima uheshimu mipaka hiyo, ili Mungu naye akuheshimu na atembee na wewe. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Kwa jioni ya leo ninasema Mungu alitupa watu mipaka. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:8. Mungu alitupa mipaka ili tuweze kuilinda. Sikiliza, kuna kitu kimoja ambacho nataka nikwambie. Mimi sinapenda kufanya huduma. Napenda kabisa kufanya huduma. Na ninapenda kabisa nimbandikie mkono mhitaji. Kabisa napenda kwa sababu ni sehemu yangu, ni huduma. Lakini wale wanaoombewa hapa, wanaopatwa shida hapa, wakadondoka, wakabebwa na wahudumu, wakafanya nini? Kwani ulishawahi kuniona nakuja kuweka mkono kule walipo? Na siwezi. Najua iko protocol imewekwa, wahudumu wapo, mashemasi wapo. Mimi natulia kule, wanapiga fire huko.
Kufanya hiyo huduma. Ni siku ambayo ilikuwa ni kongamano la kanisa la mahali. Mchungaji nikasikia amesema hata kama sio mhudumu wala shemasi, kama nasikia kufanya huduma, maana watu ni wengi, ni wengi, ongezeka ongezeka, nenda nenda. Ndipo niliposubutu. Kwa nini? Kwa sababu ya mipaka. Haleluya.
Namlindia mipaka mhudumu
Na nafasi yake pamoja na shemasi afanye kazi yake aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezo ukaniona na haitatokea, labda nipewe ruhusa, sitakuja huko. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa jioni ya leo ninafurahia kwa somo hili, lakini pia jioni ya leo ninakuhamasisha
ili kwamba uweze kuelewa nini maana ya mipaka na utembee nayo vipi. Kuna sehemu husika ambayo inatakiwa ukanyage, sio kila sehemu ambayo inatakiwa ukanyage. Haleluya.
Sio kila sehemu
panakuhusu. Mwisho utaingia choo cha kike kati wewe mwanaume.
Kwa sio kila sehemu, lazima uelewe kulinda.
Kumbe wewe ni mwanamke, kumbe ulikuwa umeingia choo cha kiume. Kule ulikuwa unafanya nini huko? Ina maana ulikuwa huoni mwongozo hapo. Ulikuwa huoni mwongozo hapo. Acha bana. Ha? Mipaka ni kitu cha muhimu sana mpendwa.
Mipaka ni kitu kizuri
sana. Mwambie jirani yako mipaka ni kitu kizuri. Haleluya. Haleluya.
Kwa nikawa nasema habari ya yule jamaa alovuka mipaka ya kuingilia kazi ya kufukiza uvumba. Kila mmoja na sehemu yake, mchungaji na sehemu yake, mzee wa kanisa na sehemu yake, shemasi na sehemu yake. Ukivuka hapo utaratibu umeharibika. Ukishaharibika unadharauliwa. Ukishadharauliwa Mungu anakudharau. Akishakudharau Mungu karakabaa. Kwa lazima uelewe yule jamaa anakufa vibaya kwa sababu ya kuvuka mipaka.
Wewe kazi sio yako ya kufukiza uvumba. Unaenda huko kufanya nini kufukiza uvumba? Unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini?
Kwa lazima tuelewe vitu kama hivyo. Kuna vitu maishani mwako unaweza ukaviona kwamba yani ni simple tu, hata ukifanya haina noma, lakini nataka nikwambie noma ipo ikiwa utathubutu kufanya pasipo utaratibu. Lazima mipaka ilindwe kwa utaratibu maalum, maana Mungu ndio mwanzilishi wake, ili Mungu apate kukuheshimu na utembee na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Ausigelo sasa, kwa sababu ni mfanyakazi wako, kwa kuwa amezidisha chumvi ndo mpaka nyumba ya 10 wajue umeajiri. Acha bana wewe. Sio mpaka kila mmoja ajue kwamba ndo una mfanyakazi ndani. Mpaka nyumba ya 10. Unajua nishakwambia. Wewe mlindie mipaka basi, mueleze taratibu bwana, hapa leo umechemka, afu kesho fanya vizuri.
Ukifanya hivyo na yeye atakuona wa thamani sana, atakuona mtu mzuri.
Mimi hapa nilipo huwa napenda sana yani, na ndio maana niko peace na wadogo zangu ninaotoka nao tumbo moja. Ninamheshimu mdogo wangu isivyo kawaida, namlindia mipaka yake kama mdogo wangu.
Kwa lazima ulinde mipaka kwa mtu awaye yote,
awe ni mdogo awe ni mkubwa, hata kama ni mtumwa wako, lazima.
Sawa, vipo vitu vingine ambavyo vinaudhi, unaweza ukamkaripia. Kukaripia sijakataa, na wala sijakwambia usimkaripie, amkaripie, lakini sio kuvuka mipaka
mpaka nyumba ya 20 wasikie sasa ndio wajue kwamba wewe ndo umeajiri. Acha bana, sio hivyo. Mwambie jirani yako sio hivyo.
Sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jioni ya leo lazima nikuaze kwamba mwana Shalom Temple lazima utambue kulinda mipaka ili mipaka ikuheshimu. Ikisha kuheshimu, Mungu wako lazima akuheshimu. Utatembea katika uhalisia wa kimungu kwa sababu Mungu anaona unayo adabu ya kulinda hiyo mipaka aliyoianzisha mwenyewe. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Na kwenda kumaliza kwa kusema hivi, Mungu wangu akupe neema sana ya kuwa na roho ya kulinda mipaka na kuwa na kiasi. Kila kitu kina kiasi chake. Kila kitu kipo kiasi. Ukiwa na kiasi utakuwa na hali ya kulinda mipaka. Ukilinda mipaka, Shalom Temple itakuheshimu, watu watakuheshimu, jamii yako itakuheshimu. Mahali popote unapokwenda utaheshimiwa. Utaheshimiwa na wazee. Wakati mwingine wanasahau, wanasema shikamo, mpaka unaanza kuwaza kwamba niitikie vipi? Kwa nini? Kwa sababu ya mipaka ambayo iko ndani yako unatembea nayo. Unaheshimiwa na wazee, unaheshimiwa na vijana, unaheshimiwa na kila rika kwa sababu ya mipaka. Kwa jioni ya leo, linda mipaka, Mungu apate kutembea na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Simama kwa miguu yako wakati unampigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tutembee na umoja. Tukiheshimu mipaka, tukajua nafasi ya kila mmoja, lazima Mungu atuheshimu na lazima tutembee katika uhalisia wa kimungu. Lazima Mungu atuheshimu na lazima tuone wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Tumwabudu Mungu
Ni wewe
kila siku, kila siku, kila saa, kila siku, kila saa. Naomba huo wimbo.
kila siku, kila saa,
Ndugu yangu mwana Shalom Temple,
mtakatifu Bwana, kila siku, kila
lazima ujue kulinda mipaka. Haleluya. Wakati tunamwabudu Mungu namna hiyo, anza kufikiri, anza kutembea na mipaka siku ya leo, ili familia yako iendane na wewe, ili ukoo wako uendane na wewe, ili kanisani kwako uheshimike.
mtakatifu, kila kila siku,
Lazima ujue kulinda mipaka. Lazima ujue kulinda mipaka. Wakati huo tunamwabudu Bwana na mchungaji anapita mahali hapa kwa ajili ya huduma.
Kataraba sataraba kataraba. Ikirebo bobo satarabo shika. Ikarabayantaraba karabashika. Ribokota karaba sakarabo bobo bobo sika. Kebokoterema. O Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Rebokota karaba sataraba santaraba. Rekeba katakaba santaraba karaba satarabo seke. Riba katarabo satareka bakataraba shantaraba. Sante Yesu.